Huu utakuhitaji kitu cha kwanza uwe mwanachama, ambapo utajisajili kama mwanachama na utapata vitambulisho ambavyo vinakutambulisha, na baada ya hapo utapata faida zifuatazo.
Hello Fukang Tanzania. Leo nataka nizungumza na wewe mwanachama ambaye unafanikiwa kuisikia sauti hii, na nataka nizungumze wewe nini?
Faida namba moja ni faida ya rejareja ambayo inatokana na mauzo ya rejareja.
Nataka nizungumze wewe kuhusu namna hii biashara ambavyo unaweza ukaifanya na ikakupatia mafanikio makubwa sana ambayo yatakupelekea katika kupata faida kubwa sana na kutengeneza kipato ambacho umekuwa ukidream au ukitamani kutengeneza au kuwa nacho.
Itakupa nafasi baada ya kupata kadi ya mwanachama kupata bidhaa zote kwa punguzo ambao ni bei ya kiwandani, na wewe kwenda kuuza kwa bei ya soko na kutengeneza faida Lakini faida ya pili, kampuni ina utaratibu wa kulipa bonus au mishahara kwa wafanyakazi wake ambao ni wafanyakazi wao, ambapo inalipa kwa in terms ya commission pamoja na bonus kila mwezi.
Sasa kuna vitu viwili ambavyo tunavifanya kwenye biashara, na kitu cha kwanza ni kuuza, kitu cha pili ni kujenga mfumo, yani kujenga kitu kinaitwa team.
Lakini kampuni ina utaratibu wa kutoa zawadi na tuzo mbalimbali kwa wanachama ambao wamefanya vizuri.
Sasa katika vitu hivi viwili inatakiwa ujue namna ya kuvifanya kwa ufanisi ili uweze kuwa na biashara ambayo ni kubwa na ambayo itakupatia au itakupeleka katika mafanikio ambayo umekuwa ukiwaza siku zote.
Tuzo hizo ni kama laptop, safari, magari na tuzo nyingine nyingi sana. Karibu uweze kuanza kujenga mfumo ambao utakutengenezea pesa au utaanza kuingizia pesa kuanzia leo, miaka 5 ijayo, 10, 20 na kuendelea.
Kwa hiyo kama utahitaji kujifunza moja ya ujuzi au moja ya vitu hivyo viwili, namna ya kuvifanya kwa ufanisi, unachotaka kufanya ni nini?
Mfumo wa biashara ambao unaweza ukamwezesha mtu yoyote na utakuwezesha na utakupa nafasi ya kufanya nao kazi au kuujenga ukiwa mahala na sehemu yoyote ile.
Unatakiwa utenge muda wako muhimu ambao utakuwa unautumia kila siku kujifunza. Swala la mauzo litaanzia kwenye bidhaa, kujifunza product, lakini kuzielewa vizuri zimetengenezwa na nini, kwa sababu biashara ni bidhaa, kuuza ni utakuwa unauza bidhaa.
Asante. Unaweza ukapiga namba ya simu ambayo ipo hapa kwenye screen kuweza kuwasiliana na sisi na kupata maelekezo zaidi namna gani unaweza anza safari yako na taasisi au kampuni bora ya kimataifa ya Fukang Healthcare.
Kwa hiyo kabla hujamuuzia mtu bidhaa, lazima ufahamu hiyo bidhaa inafanyaje kazi na imetengenezwa na nini na kwa nini mtu atatakiwa atumie hiyo bidhaa. Lakini linapokuja kwenye swala la kujenga timu, lazima uelewe mfumo wa malipo ambao kampuni imeuweka, ambao mfumo ndio mfumo ambao utakufanya wewe uweze kumshawishi mtu aweze kujiunga na kuanza kufanya nao kazi.
Karibu.
Sasa rudisha ile ya nyuma. Sasa ambacho nataka kusema ni nini? Ni kwamba lazima uelewe mfumo wa malipo vizuri, na ukishauelewa vizuri itakusaidia hata kumwelekeza mtu mwingine, na kama ataweza kuuelewa itakuwa ni rahisi kujiunga na mfumo wako wa biashara.
Mimi ni
Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili ambavyo tunatakiwa uvifahamu. Kuuza, kwa sababu kupitia kuuza utatengeneza BV na BV ndiyo pesa.
Hello, karibu na hongera kwa kutaka kujua. Leo nitaenda kuzungumzia changamoto ya bawasiri ambayo kitaalam tumekuwa tukiita hemorrhoid.
Lakini kupitia kuelewa mfumo wa biashara utajenga timu, na utakapojenga timu utakuwa umejenga mfumo ambao baada ya muda utakuwa unaingizia pesa nyingi kwa kufanya kazi kidogo, kama mfumo wa network marketing unavyotutaka tufanye.
Ni tatizo ambalo limekuwa likiwasumbua mamia ya watu, kwa sababu tatizo ambalo matibabu yake yamekuwa ni magumu sana, lakini utakaposikiza video hii mpaka mwisho utaweza kujua matibabu sahihi ya changamoto ya bawasiri.
Kwa sababu kama utahitaji kuingiza pesa nyingi sana, fikiria kuhusu kutengeneza mfumo ambao utakupatia kitu kinaitwa leverage. Kwa sababu kama utabaki wewe mmoja, wawili, watatu, utakuwa unatumia nguvu nyingi sana kufanya kazi kuliko endapo mngekuwa watu 20, 30, 40, 50 hadi 1000.
Bawasiri ni nini? Ni kinyama kinachoota sehemu ya haja kubwa, inaweza ikawa ni ndani au ni nje. Lakini bawasiri ya ndani nayo ina hatua za aina nne, lakini hizi hatua zote huwa kama zinafanana, kwa hiyo ni ngumu kuzitambua na kama haujapata elimu juu ya hili.
Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo tunavifanya, vitu vingine vyote ni vya ziada. Na vitu vingine tunavifanya, lakini matokeo ambayo tunayahitaji ni tuuze au tuunge watu kwenye biashara. Kwa hiyo natakiwa ujiweke sawa kwenye vitu viwili ili uweze kufanya vizuri na kupiga hatua kubwa.
Lakini leo niko hapa, kama unapata miwasho sehemu ya haja kubwa, kama una kinyama kimeota sehemu ya haja kubwa, kama unatoa choo yenye damu, lakini kama unapata maumivu makali wakati wa kujisaidia, leo nimekuja na tiba hii hapa ambayo imethibitishwa na mamlaka mbalimbali ikiwemo TBS, lakini mkemia mkuu, na ni tiba ambazo za asili au za Kichina ambao zimetengenezwa mitishamba zenye historia kubwa inapokuja swala zima la kuondoa bawasiri bila upasuaji.
Sasa ninazo page au kurasa mbalimbali za mitandao ambazo zinafundisha namna ya kufanya mauzo na namna ya kujenga timu kwenye biashara. Kwa hiyo umesha kufanya nini? Ni kufollow hizo kurasa, mfano kurasa moja wa Instagram na ukurasa mwingine wa Facebook. Unaweza ukauliza link, nitakutumia link uweze kuzifollow na uendelee kujifunza namna biashara hii inavyofanya na namna mfumo wa biashara unavyofanya kazi.
Kwa hiyo kupata tiba hii au kujua mpangilio wa dozi, tafadhali soma hapa chini au unaweza ukapiga namba ya simu inaonekana hapa juu, halafu uta
So guys, bye bye. Nafikiri utakuwa umeenjoy na tukutane kileleni. Fukang Healthcare is my family, is my job, is my bank.